Around him.
You just know Satan is a man of information.
Angalia, shetani ni mtu wa taarifa.
And if you think that you can overcome Satan, you must think how you handle information.
Kama unafikiri unataka kumweza shetani, ujifunze namna ya kushughulika na taarifa.
Yes.
Ndio.
Kuna watu wakipewa taarifa usiku huo na ndoto zao zinabadilika.
Some people, when they see the message the same night, their dreams are killed.
Completely. Unapewa taarifa hii saa hiyo hiyo na usiku na ndoto zimebadilika tayari.
Kabisa. You have been given this information. The very moment, everything changes.
Unasema Mungu wangu, nani ataniokoa na hiki?
You say, oh my God, who will save me in this?
Kwenye ndoto taarifa zinaanza zinaendelea.
In the dream, news begin.
Kuna watu wengi adui amecheza na ulimwengu wenu wa roho kwa sababu ya taarifa.
To many people, the enemy has manipulated your spiritual realm.
How you handle informations.
Namna unashughulikia taarifa.
Wakati anashangaa anasema
As was hearing, he was listening, Satan came.
shetani akaja akakuta kondoo wanalimu wanatunzwa wanachungwa mahali na nini, ng'ombe, anasema walikuwa wanachungwa.
There were sheep and livestock somewhere pasturing. He said, they were pasturing.
Ghafla akaja mjumbe akamwambia, sikiliza, Waseba wakawashambulia wakachukua wakaenda nao, na wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga, mimi peke yangu, mimi tu kukuletea habari.
Suddenly, the messenger came and said, the Seba attacked them. They took the servants with the edge of the sword. I alone have come to give you news.
Yani shetani alikuwa anahakikisha anaua wote, lakini anaacha mjumbe.
Satan makes sure he kill all of them, but he leaves one messenger.
Satan understands the power of information.
Say,
If you don't know how to handle information, you will never be a genuine and chronicle, a radical Christian.
kama hujui kushughulika na taarifa, huwezi kuwa ni Mkristo makini.
Sikiliza, tutakujua una imani sio kwa kuomba.
Will know your faith not because of praying.
How you handle information.
Namna gani unashughulika na taarifa?
And handling information is a sign of maturity.
Na kushughulika na taarifa ni ishara ya ukomavu.
Namna unavyochukua. Kuna watu hujaona kwenye familia, umewahi kukuta watu wako hospitalini na mtu amekufa, alafu daktari anatokea namna hii anawakuta wote mko hapo mna kimo kimoja, anasema katikati yenu mkubwa ni nani hapa?
The way you see, sometimes you're in the hospital, someone is dead, and the doctor comes to you and asks, among you, who is the elder here?
Sasa katikati yenu mkubwa ni nani hapa? Sema ni mimi, ni mimi daktari.
You say, I am the elder.
Sema basi wewe njoo.
You say, come.
Hebu nyewe wengine msubiri kwanza. Tuna mazungumzo na huyu mkubwa.
You others, wait.
Alafu anamuita anamwambia sikiliza, wewe ndio mkubwa wa wao, kwa hiyo tunaamini utaelewa tunachosema.
I want to talk with the elder. So they take him away. You say, you are the elder.
Mzee amelala.
You understand what you are saying. We are saying.
Mzee amekufa. Wewe ni mtu mzima unatakiwa kuelewa tunachosema ni nini.
So your father has slept. You understand what you're talking about.
That means handling information is a sign of maturity.
Ndio kusema namna ya kushughulikia taarifa ni ishara ya ukomavu.
Angalia namna unachukulia taarifa. Kama taarifa zinazokuja zinasababisha ulale ndani siku tatu, you don't have faith.
If the news come to you and cause you to sleep 3 days, hauna imani.
Taarifa zinakujia za kimbea, zingine ni umbea hata hazina ukweli, zinakusababisha uache kanisa. You don't know what you are doing.
Some news just gossip, they make you to leave church. Hujui unafanya kitu gani?
Alafu unajua nilikuwa natafakari siku moja na wachungaji mlimani, nikawaza mtu anaweza akaacha kanisa kwa sababu amejeruhiwa.
I was thinking one day with the pastor at some point, I thought a person can quit church because he's injured.
Yaani watu wanainuka wanakutendea mabaya, unasema bora tu niache kanisa.
People raise against you. You say, let me quit church.
Hivi kama unapenda, kama kweli wewe unajeruhikaga, mbona hujaacha kazi?
If truly you are hurt, why didn't you leave your job?
Maana tulitegemea nguvu ile ile ya kukujeruhi ukaacha kanisa, nguvu hiyo hiyo ikujeruhi uache na kazi.
Because we expect the same day you are hurt church, the same power to make you quit your job.
Ndio utagundua wewe na shetani kuna kitu mnashare.
And you know, you and Satan are sharing something with Satan.
There is something you are sharing with Satan. Kama kweli unajeruhika,
If truly you are hurt, then quit job.
acha kazi. Yaani kanisa unaona ni rahisi kuacha, lakini kazini kila saa 12, tena kanisani huji saa 12, kazini kila saa 12 unawahi na checkbook unaandika.
You find simple to quit church. But at work, every day at work, you are early at the work.
Kuna kitu unashare na shetani wewe.
There is something you are sharing with Satan.
Cha msingi hujajua tu kwamba shetani ni mjomba wako.
The most important thing, you don't know that Satan is really your uncle.
Check how you handle informations.
Tizama namna unashughulikia taarifa.
Check it.
Angalia.
And you know how matured you are.
Na utajua namna gani umekomaa katika imani.
Imani inakuja kwa information, imani inaondoka kwa information.
Faith comes through. And also faith comes out of information.
Kuna mtu anaweza kuona tu unasimama unamfuatilia Evangelist Daniel akakuletea information moja.
Someone can see you following Daniel Evangelist,
Kuanzia hapo hata ukikaa kwenye kitu unakaa kama msukule.
and someone give you only one information. From that moment, you remain like a zombie.
Unamtazama Evangelist huku information inatembea hadi tumboni, inazunguka.
When you look at him, that information keep ruminating in your head.
Umeshaharibikiwa, huna habari.
You are destroyed and your ways.
If you want to know how have you been matured,
Ukitaka kujua namna gani umekomaa,
check how you handle information.
tazama namna unashughulikia taarifa.
Wakati shetani anaendelea, wakati Ayubu anatafakari hayo, akaletewa taarifa mfululizo.
As Job was contemplating, he was given information.
Alafu maandiko yanasema katika mambo hayo yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu.
The Bible said all these things, Job never sinned against God.
Unajua maana kumwazia Mungu upumbavu? Yuko wapi sasa?
Do you know?
Mbona ameniacha? Niko hapa nateseka mwenyewe. Re. Mungu hawezi kukuacha. No, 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 no.
Mungu kwanza hakukuahidi kumuhisi, Mungu alikuahidi uhakika wa yeye kuwepo.
No, God has not promised to leave you.
Kwa hiyo sisi hatutembei na hisia yupo au hayupo, tunatembea na uhakika he is there.
We are not working with emotion, whether God is here or not. We are working assurance.
Hata katikati ya moto yupo, katikati ya njaa kali yupo, katikati ya ufukara yupo, katikati ya mateso yupo, katikati ya shida zote yupo.
Even amidst fire, God is. Amidst starvation is. Amidst poverty is. Amidst suffering is. Amidst problems is.
Na moja ya kitu muhakikishie shetani, Mungu hana mpango wa kukuacha wala kukusahau.
One of the things assure Satan, God has no plan to leave you.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Usifike mahali shetani akakuonyesha ya kwamba Mungu amekuacha, Mungu amekusahau.
Don't come to the point. God show you. That's why God has left you.
Biblia inasema Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
God forget you. Zion said, God has left me.
Biblia inasema Bwana akaiambia Sayuni, mwanamke anaweza kusahau mtoto wake anyonyaye, wala asimhurumie mwana wa tumbo lake, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe.
A woman can forget her own son and not have pity of the son. But I, God, I won't forsake you. I will engrave you in the palm of my hand.
Nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Amen. Amen.
One among of the work of Satan is to prove to you that God is no longer with you.
Moja ya kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba Mungu hayupo na wewe.
And he must make sure that you accept that.
Na lazima ahakikishe kwamba unapokea taarifa hiyo.
Kwa sababu anajua akikuhakikishia hicho, maombi unaoomba ni umbea.
Because he knows if I assure you on that, your prayers become a gossip.
Kwa sababu Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini yupo.
The Bible says, everyone who goes to God must believe that God is.
Na wewe amesha kuletea jaribu, umeamini Mungu hayupo na wewe.
And he brought you a temptation. You believe God is not there.
Kwa hiyo maombi unayoyaomba hayana mahali yanapoenda.
So your prayer points, they are null and void.
Ukitaka kumshinda shetani, angalia namna unashughulika na taarifa.
If you want to overcome Satan, see how you deal with information.
Na si tu taarifa.
Not only information.
Ukitaka kumshinda shetani, angalia namna unamhakikishia kwa uhakika ulionao ya kwamba katika maji mengi Mungu yuko na mimi, katika dhoruba Mungu yuko na mimi, katika majanga yuko na mimi.
If you want to prevail against Satan, see how you assure him with the great assurance you have that in all the deep of water, God is with me. In this storm, God is with me.
Usikate tamaa kuona Mungu hawezi kuwa na wewe.
Don't give up to see that God cannot be with you.